Unajua umekuwa ukitumika vibaya,
Mbaya na wewe.
Ehe.
amekuwa akitumika vibaya kwa sababu hata wakati alikuwa anataka Michelle na bwana yake wakosane, kuna kitu ambacho alimpatia, alipea David aende afanye hiyo shughuli sawa sawa.
Ule. Mm. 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 Alipea Devi. Mhm. Mm. Mm.
Nende alienda akamwekea kitu kwa chakula, na ndio maana mambo ya mapenzi
Mm. Mm.
Ukweli.
ikadidimia kwake kabisa, na hapo ndio hata vurugu ilianzia. Sasa Devi unatumika vibaya
Mm. Mm.
Devi.
na inafaa unitafute tuongee.
Kai bro.
Ni ukweli.
Eh? Ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli. Ndio maana hiyo balance inaniuma.
So
Ali madhe alinipea maziwa ni pe Trevor.
ndio asierect kwa bibi yake sasa.
Kutoka hiyo siku sasa akiona huyu anaona kama ni nyanya mzee.
Eh. Nyanya mzee.
Devi, uko serious?
Sasa.
Hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. So unajua mnaona Michelle analia hapa hivi manze. Na finally daktari amefika, amefanya vizuri, amefika. So tunataka tuongee na yeye alafu kuna mambo mengine atatuambia kama wanaweza saidiana na Michelle, sawa? So nimemleta kwa hapa hivi, acha tuongee na yeye. Na usijali mambo itakuwa sawa sasa, sawa? Sawa. Daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Mhm.
Umeniita na nikasema penye umeniita lazima kuna jambo ambalo linasumbua, kabidi nimefika nione lini naweza fanya.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Umefanya vizuri umekuja. So unajua nilikwambianga pia nikijaribu kidogo kidogo nikiona mambo inakuwa ngumu zaidi, si unajua nakuita. Si ndio?
Ndio huwa naelewa mtoto yangu.
Ah, so ukituona hapa hivi tuko wengi kidogo na hope unajua kila kitu venye inaendelea.
Yes.
But sasa kwanza huyu ndiye ako na shida na unaona analia hapa kidogo, so nataka kueleze.
Yes.
Then from there utatuambia mambo itakuwa namna gani, si ndio?
Yes. Ndio, asante.
Haya.
Daktari, asante sana kwa kuja. Umesaidia watu wengi sana sana sana. Watu wanapata mali yao. Na pia mi nataka kupata mali yangu leo.
Yes.
Asante sana kwa kukuja. Nataka tu unitatulie tu hii shida. Hii shida imenishinda. Si kwa uwezo yangu. But mi najua utanisaidia.
Sawa sawa. Bora nimefika kila kitu kitakuwa sawa.
Mhm. Mm.
Unajua wanasema penye wazee hapaharibiki jambo, na mahali popote ambapo huwa nakanyaga mguu huwa naacha baraka, sio utengano.
Mm. Haribiki jambo. Mm.
So nimeshukuru nimefika. Naweza nielezea kwa ufupi tu, alafu nione vile nione nitaanzia wapi.
Mm. Mm.
Habari ya mama, uko salama kabisa?
Nzuri. Salimini.
Nimeona pia uko kwa kikao.
Kwa kikao juu hii mambo inanihusu, mimi ndio mwenye hii boma, yaani mtoto ni wangu.
Oh, mtoto ni wako. Yes, habari ya kijana?
Mzuri, mzuri, mzuri daktari.
Nimeshukuru sana.
Mm.
So amesema anaitwa Michelle.
Anaitwa Michelle.
Michelle, unasema shida ni nini mtoto yangu?
Hawa watu ni familia yangu. Okay? But as for now, they are strangers. Hawa watu, eh? First of all, my husband, Trevor, my ex-husband, Analala na sister yangu. Huh? Na hiyo yote imepangwa na mamangu. Okay? Through this stupid man here. Okay?
Yes.
Hey, wanakwamilia mali yangu. Hata sijui.
Tutatulia tu sababu nimeona kuna mambo mengi ambayo inaendelea kwa hii familia na ni mambo ya maajabu.
Mm. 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 Mm.
Kuna kesi mingi ambazo nimezituliza, nyingi ambazo nimeshughulikia, lakini hii inakaa tofauti kidogo. Habari ya mama?
Nzuri sana.
Nimeona uko na watoto wote wawili hapa.
Niko na
Unawapenda?
wote.
Uongo. Hiyo si mapenzi.
Unawatakia mazuri?
Nawatakia vimazuri wote.
Kusema ukweli unawatakia mazuri, sema ukweli tu, usiniogope.
Nimesema ukweli wangu wa roho yangu, unajua ukweli unatoka kwa roho yangu.
Hata Michelle unamtakia mazuri.
Pia yeye namtakia mazuri, ni mwanangu kuzaa.
Acha uongo, acha kudanganya. Prophet Bedhi anaona. Daktari anaona. Acha kumdanganya.
Sasa mtoto yangu, mambo ambayo naona hapa,
Mm.
huyu mtoto Michelle wakati naangalia ni mtoto ambaye ako na bidii, mtoto ambaye anajitafutia na ni mtoto ambaye pia anaona mbele alafu pia ni mtoto ambaye hataki kukuwa controlled.
Mm. Mm. Mm.
Exactly.
Ni mtoto ambaye anajua chenye anafanya, anajua wakati ambao unafaa na anajua direction ambayo inafaa ichukue.
Na unajua kwa hii familia tunapewanga wazazi na huwezi chagua mzazi. Ndio maana wanasemanga mzazi ni mzazi.
I regret you being my mother. Nashangaa Mungu anilipea wewe kwa nini?
Lakini sasa mama ambaye alipewa ndio sasa ikakuwa tofauti kidogo. Ni mama ambaye anapenda mambo mengi. Anataka mingi kuliko yenye iko. Unaona? Na ni mama ambaye pia anapenda anajua ku exit, yani anapenda mambo mengi zaidi. Wakati unampea shilingi 50, labda anataka 500. Wakati
anakuanga anasemanga tu hii itoshi, hii itoshi. Sasa umempea hata extra, bado anasema hii itoshi, hii itoshi. Hivyo ndo anakuanga.
10,000, yeye anataka 30 ama 40. Sasa hapo ndio shida ilitokea. Ndio.
Oh.
Na natumai hatutakosana na wewe. Tafadhali. Najua hatujaipatana. Tumejuana mara ya kwanza, lakini ni ukweli, ukweli usemwe, si ndio?
Sema tu ukweli. Sema.
Ama nje naongea ni mbaya.
Mimi chenye unaongea sikubaliani naye. Tena sitambui wewe daktari. Na tena mimi uniwezi. Jambo la kwanza nikwambie ni boma yangu na uniwezi. Hiyo nayo ukijua, ukae ukijua hata kama ni daktari uniwezi. Hiyo ujue tu.
Unajua kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tuelewane. Wakati nimekuja hapa nimekuja kusuluhisha. Sawa sawa. Na nilikuwa naomba kama tunaweza shikana mikono tukianza na mzazi, watoto wako hapa. Bwana ya mtoto wako pia ako hapa.
Hakuna mtu naguza. Hakuna mtu naguza.
Alafu tushikane mikono. Hii kesi tuipeleke vizuri kwa sababu tutaki kwenda mbali sana. Sawa sawa, kwa sababu mimi napenda amani kwa familia. Na kwa sababu hii ndio familia na nimeona wazazi wako hapa, watoto wako hapa, tunaweza maliza saa hii. Bora mzazi akubali.
Akubali.
Mzazi akubali kuna makosa, turekebishe na maisha iendelee. Na hiyo ndio maana nimekujia hapa. Na hata wakati ulinipigia simu, niliona ni kesi ambayo si ngumu sana, naweza kuja bora mama akubali, aseme kuna makosa imetokea. Na kwa sababu wakati napiga darubini, yeye ndio mwanzilishi wa mambo yote. Sasa kama anaweza kubali, mimi sina shida mtoto yangu.
Lakini akikataa utabidi utuambie siri zote.
Lakini sasa wakati ananiongelesha, wewe mwenyewe umeshaona vile ananipeleka. Si mtu ambaye ako straightforward. Yes. Sasa mama, katika hii familia kuna makosa yote labda ulifanya moja mbili, tuone vile tunaweza saidiana. Tafadhali.
Mimi sijafanya makosa yote. Nimelea wanangu kwa upendo mwingi, au binti wawili nimewalea tu vizuri wakafika mpaka umri ya kuoleka huu mkubwa wangu. Akaoleka huu binti na Trevor, venye iliendelea katika familia mimi ndio najua. Tena mimi ndio mwenye hii boma.
Wewe unaheshimu daktari bro?
Naheshimu daktari, lakini ningependa kusema daktari, wewe kukuja huko ni heshima kubwa. Lakini unajua mama alifanya maamuzi yake na ni hivyo. Hayo maamuzi hatuwezi tukairudisha. Sawa daktari? No.
So
Unajua maamuzi ni maamuzi, lakini maamuzi ya kuumiza mtu mwingine ndio mabaya.
Waambie. Umesikia hiyo? Ama arudie. Umesikia?
Si hatujaumiza mtu.
Hiyo maamuzi ya kuumiza mtu ndio mabaya. Sasa mtoto wangu, acha niwaeleze tu kwa ufupi mambo ambayo amekuwa yakiendelea. Kisha hata wakati ulinipigia simu nilikwambia kuna mahali nakimbia. Kueleza kwa ufupi, alafu mimi nimalize yangu, alafu tuone akikubalia na mimi sawa, akikataa tuone cha kufanya. Sawa sawa. Sasa mtoto wangu Michelle amekuwa akitumia mama, anamsaidia. Lakini mama akafika mahali anadharau hiyo pesa kidogo ambaye mtoto anampatia. Sawa sawa. Lakini wakati alianza kuongea na bwana yake, akaona bwana ana maneno, akimuitisha hii anapeana, akimuitisha anapeana. Sasa hapo ndio kinyongo kikaingia kwa mama. Akaanza kuona vile huyo mtoto wake na nani watakosana na bwana yake, kwa sababu aliona hampei vile, yani hafuati masharti yake. Akipea mtoto masharti, mtoto anafanya vile anataka. Na hapo ndio
Masharti mbaya.
mtoto waka mama kinyongo ikaingia. Mama anasema uongo.
Hiyo unasema ingine ni uongo, ingine ni ukweli.
Unaweza sema tu.
Mi watoto wangu nimewalea wanangu kuwasomesha mpaka chuo kikuu, nikatumia pesa mingi sana. Lakini yeye akifika Marekani nikimuomba kitu tu anasema anahitaji zaidi. Na mimi ni mzazi wake.
Sasa zingine unanidanganya. When I investigate napata hata si ukweli. Kama pesa ya chama, pesa ya chama si unaniambianga, kuna siku umeniambia unahitaji 50K, kuinvestigate hakuna. Kuinvestigate hakuna. Hata ikuwa tani yako.
Kwanza hiyo siku wewe ndio ulikuwa unafaa upewe pesa kwa hiyo chama.
Oh, umeshakuwa DCI ukishafika huko, umeshakuwa DCI.
Lazima. At this point.
Nimekusomesha ukawa na hekima ya kuwa DCI ukiwa nje.
At this point.
DCI kwa maisha yangu, si ndio? Mimi mamako.
Sawa, wacha daktari aendelee tu.
Wewe si mamangu.
Sasa mtoto yangu mama akanunuliwa gari.
Wewe si mamangu. Usiongee. Funga mdomo.
Sasa mama akanunuliwa gari, mama anakataa gari, anasema hii ni ya watu wazee. Sasa jamani, kitu kama hizo si unaelewa sasa. Kuna gari ambayo ulinunulia mama.
Nilimbuyia gari.
Mama anakataa, anasema ni mzee. Sasa unaona mama kuna shida.
Mom hajui kuendesha hizi hii gear automatic, anajua ile gear ya manual. Sio ndo unajua mam?
Ai, wapi? Tumesha upgrade.
Sio ndo unajua?
Hata kama sisi ni wazazi analog, ni kama digital sisi, ni kama maGen Z. Wewe unaenda kunibaia gari za Demio. Za enzi gani? Why? Lack of respect. Mimi nampenda huyu Trevor.
Mbona usi appreciate?
Huyu Trevor
Hata hiyo Demio mbona usi appreciate?
Nili appreciate lakini naweza penda yenye inaenda na generation.
Hausi appreciate?
Daktari, sijui katika ulimwengu wa kuona kama unaona ako na balance.
Pia si mzee hivyo.
Tulia kwanza. Tulia tu Michelle.
Kama unaweza shughulikia hiyo kadeni.
Sasa mtoto yangu
Kona deni sana.
Sawa, tulia. Aha.
Unajua umekuwa ukitumika vibaya.
Aha.
Amekuwa akitumika vibaya kwa sababu hata wakati alikuwa anataka Michelle na bwana yake wakosane, kuna kitu ambacho alimpatia.
Alipea David.
Alipea David aende afanye hiyo shughuli. Sawa sawa. Nenda alienda akamwekea kitu kwa chakula. Na ndio maana mambo ya mapenzi Ikadidimia kwake kabisa.
Ukweli.
Na hapo ndio hata vurugu ilianzia. Sasa Devi unatumika vibaya.
Devi.
Na inafaa unitafute tuongee.
Kai bro.
Ni ukweli.
Ha? Ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli. Ndio maana hiyo balance inaniuma. Madhe alinipea maziwa ni pe Trevor.
Ndio asierect kwa bibi yake sasa.
Kutoka hiyo siku sasa akiona huyu anaona kama ni nyanya mzee.
Nyanya mzee.
Devi uko serious?
Sasa ndio akiona sister yangu yake ya Michelle, sasa anaona kama ni msichana mzuri.
Hiyo tu ni uongo. Hakuna kitu kama
Wewe unasikia hiyo maneno?
What?
Niambie, hiyo tu ni uongo. Hakuna kitu cha ukweli hapo.
Si ukweli.
Hakuna kitu ya ukweli hapo. Mimi nakataa.
Si ukweli. Hapana, si ukweli.
Hapana, hapo daktari naye umesingizia maneno.
Sasa hapo ndio mambo iko na hapo ndio mahali tumesimamia. Na hapo ndio menye.
Fanyia a lot.
Mimi ni mama wa kanisa, siwezi nikafanya hiyo mambo. Hapana, hiyo ni mambo ya uongo.
Sio ukweli.
Siwezi kubaliana na kitu.
Hiyo ni kusingiziwa.
Wasingizia tu maneno. Wewe wabadika maneno, wewe daktari una maneno, una maneno wewe.
Sasa mama, nataka niongee na wewe, nataka nipe dakika yangu mbili.
Pole tu Michelle, acha kulia.
Nipe dakika yangu mbili nimalizane na wewe. Alafu mimi niongee neno ya mwisho. Alafu mimi nitaondoka. Na ile procedure ambayo nitakupatia naomba uishike kwa na mikono miwili kwa makini. Sasa mama wakati aliona mambo sasa imeanza kuwa vizuri, bwana ya Michelle na Michelle hawaende vizuri vile alikuwa anataka. Sasa hapo ndio akachukua mtoto yake mdogo akataka sasa kwa interchange. Sawa sawa. Kwa sababu aliona pia msichana yake mdogo anamheshimu. Ni mtu ambaye afikiria ukimwambia enda left, ya anaenda left. Akimwambia tuma hii.
Kinakuanga.
Sasa utaki nielewe.
Hivi ndio kinakuanga.
Nishike kenye mama anasema.
Kimekaliwa tu ndio maana unapanua panua tu miguu.
Nini? Mom Kenya ananiambia I have to do it.
Wachana na yeye.
Ndio mumkalie vile mnaendelea kumkalia.
Haya, ni tu hivyo daktari
Sasa aliona hao wawili wakishikana pamoja na yeye, aliona sasa hizo mali atazikula vizuri bila tatizo, bila pingamizi.
So mali za Michelle ama?
Sasa hizo mali ya Michelle ambayo Trevor ndiye amekuwa akizicontrol kwa muda mrefu. Akaona akaona wawili wakishikana sasa itakuwa rahisi zaidi.
Inaisha leo. Inaisha
Na hiyo ndio kitu ambacho imekuwa ikiendelea sasa kwa hii muda mfupi ambaye imeisha.
So ndio maana
Hata saizi akipiga simu akamwambia tuma hii inatumwa, tumwa hii inatumwa. Ndio.
So ndio maana hataki Trevor atoke kwa hii familia juu anajua Trevor ameweka mali ya Michelle vizuri.
Ameweka mali lakini mambo ni mengi, si peke yake.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi na naipeleka pole pole. Ikifika wakati mwafaka wa kusema kila kitu nitawaelezea tu, lakini unajua unaelewa mambo yangu ni pole pole, step by step.
Step by step.
Lakini mahali tumefikia ni kwamba Mama Michelle,
No.
uko na mtoto mzuri ambaye amekuwa akikulinda, amekuwa aking'ang'ana juu chini, pia wewe ufurahie maisha sawa sawa, uone kama uko na mtoto.
Lakini kusema kweli haujakuwa ukitosheka na ile amekuwa akikupatia. Unajua mtoto pako kununulia gari haimaanishi ni kazi kidogo, ni kujikakamua. Sawa sawa. Lakini sasa
Kwanza niliomba loan. Niliomba loan. Juu hiyo time sikuwa najiweza sana.
Umeenda pako kaamua kusambaratisha boma yake. Sawa sawa. Na mahali imefika, mtoto alikuwa amesema wakati nimesikia story vizuri, kuna mali ambayo ako nayo ambayo iko kwa Trevor, na ambaye sasa Trevor na wewe ni kitu kimoja. Sawa sawa. Sasa nilikuwa naomba
Kimoja aje?
Wewe na Trevor mko kimoja, yani ninyi mmeshikana.
Unamaanisha aje?
Unamaanisha nini?
Fafanua hapo.
Sasa nilikuwa naomba muende kando wawili tu muelewane, hata kama ni saa hii, hata kama ni kesho, hata kama ni kesho kutwa.
Na nani?
Mrudishe hizo vitu.
Muongee mseme hii na hii na hii ni ya Michelle na tuko tayari kumrudishia. Kama ataamua enda atafute mwanaume mwingine ama enda aanzishe maisha yake.
What I will do.
Hiyo ndio mahali tuko sai. Sasa hiyo nakusii tu kama mzee mwenzako, kama mzee kukuliko, naomba tafadhali, nanyenyekea. Hapo ndio nimefika.
Mazungumzo yenu balance.
Ngoja, daktari, Ulisema mwanzo, nilikwambia mwanzo ya kwamba mama alifanya maamuzi.
Tulia tu kwanza, eh?
Maamuzi hayo hayawezi yakarudishwa hata na dawa. Kwa hivyo daktari, ngoja nimalize kuongea Michelle.
Hiyo maamuzi ni ya ujinga, umesikia? Because it has nothing to do with what you guys have accomplished. Ni mali yangu yote. Mbona unafanya maamuzi na mali yangu? Si uko na yako, si anaweza kutengenezea yake. Why does it have to be mine?
Kwani hizi biashara naye amekuwa all this time
Mimi huyu kijana Huyu kijana nampenda. Huyu kijana nampenda kwa heshima zake.
So utarudisha mali, unaambiwa urudisha ama utarudisha?
Hakuna mali narudisha. Hiyo naye ni ukweli. Kama mzazi sirudishi, kama mamako sirudishi.
So ni ukweli, so mali ya Michelle mmekuwa mkikula na Trevor.
Trevor ni mzuri na ndio maana nampenda huyu kijana mzuri kwa boma yangu.
Sema ukweli, mmekuwa mkikula mali yangu.
Anasaidianga hata kazi. Kijana mzuri hata ananipikia, anapikia mama mkwe. Anatambua heshima za mama. Eh? Nampenda sana kwa hili.
Ni sawa, we mpende umfanyie kitu unataka kufanya, lakini mali yangu.
Ni mtiifu sana.
I want my properties. Everything.
Sawa daktari, wacha.
Sasa mama, tafadhali nakuomba vile nimekuelezea ufikirie mara mbili. Alafu mtoto yangu ukinipigia simu nilikwambia kuna mahali nakimbia. Sasa sikuwa nimeweka priority hapa sana. Kuna mahali ambapo nilikuwa naenda saa hii. Mimi nitakimbia. Alafu mama, acha nikupe siku mbili tafadhali. Siku mbili mnipigie simu.
2 days.
Daktari, hapana.
2 days.
Hata ziwe 1 hour.
2 days.
Daktari, naomba nikwambie ya kwamba
Mama na Trevor, tafadhali nawapea siku mbili.
Mambo hayo tulikamilisha na mama. Daktari,
Funga mdomo, daktari anaongea, hajamaliza kuongea. Daktari amaliza kuongea.
Na kusikiliza mtoto yangu. Unajua ni vizuri pia kupea mtu heshima. Ndio. Na kusikiliza.
Mtu mwenye apeani hapa heshima.
Lakini naomba kama unaniambia jambo,
Funga mdomo.
Wewe wacha. Wacha. Wewe wacha.
Mimi nikisema mambo ya bwanangu alafu unasema hapa
Wewe mtoto. Unajua ni juu uko na mimba sitaki kukuumiza. Daktari huyo ako na mimba. Huyo ako na mimba daktari.
Sasa Michelle, kuna mambo kidogo tu ambacho mambo kidogo tu ambayo nilikuwa nataka niongee na wewe. Nikuelezee mambo ya dada yako na mambo na mama yako.
Okay.
Ambaye sikuwa nataka kusema hapa, na mambo na Trevor kidogo. Sawa sawa.
Okay.
Unajua nikisema hapo muda ndio umepotea kidogo. Nitakupea tu dakika 5 tuongee na wewe, mimi na wewe tafadhali.
Kando.
Alafu nikupe mwelekeo. Lakini kwa wengine, kwanza kwa mama na Trevor nimewapea siku mbili peke yake. Tafadhali naomba tusikosane. Msinione hiyo siku nyingine.
48 hours.
Za
Kama uelewi.
Hizo vitu za Michelle.
Mali naye haturudishi. Mali haturudishi.
Alafu kitu ya mwisho mtoto wangu.
Hiyo nayo daktari
Majina ambazo ziko kwa hizo documents ziko kwangu tayari.
Nani aliweka hizo jina hapo? Nani aliweka hizo jina hapo? Ni mimi. Ni mimi na nitatoa.
Acha daktari amalizie basi.
Hatuwezi rudisha daktari.
Daktari unasema aje?
Na ndio ujue kama naongea chenye naongea, ndio ujue chenye naongea. Mama ya Michelle. Hawa watu wengine unajua nakula na Trevor. Mama mkwe anakula na wewe na mali na watu wengine. Sasa hawa wengine wenye tu wanakula nao, hiyo siku mbili ukikuja make sure umekuja nao. Wacha mimi niende.
Kuna wengine wawili?
Wacha mimi niende.
Wow.
Michelle.
Daktari, asante sana.
Tuongee na wewe kidogo.
Sawa.
Nikimbie. Alafu nyinyi mbaki salama.
Sawa.
Na tafadhali nataka kukuosi kitu. Usilete vita. Sawa sawa, usilete vita.
Napiganaje kitu bila vita?
Kesi yoyote ambayo mimi naingilia uwe nafaulu.
Atakusaidia.
Sawa sawa, nitakusaidia, nitakupeleka pole pole, step by step. Na kila kitu itarudi. Sawa sawa.
Sawa daktari.
Mtoto yangu, acha mimi niende. Yes.
Naomba tu, nakuomba tu eh. Na nimeona umeanza kuona mambo ambayo hata hao hawakuwa wanajua. Mi naomba tu. Nimefanya kazi kubwa sana. In fact, saizi hata ndio nimejielewa. Na nimefanya kazi kubwa sana na nimewekwa kwa mix ambayo hata sikuwa. Tafadhali ka balance. Ka balance kangu.
Ah, bro.
Kijana yangu.
Tulia, balance.
Utakuja unione.
Unafanya nini hapa? Unaona vile familia yenu inakaa?
Daktari amesema
Watu wajinga.
Utakuja unione.
Sikiza bro venye unaambiwa.
David, utakuja unione. Kuna shida mahali. Sawa sawa. Asante, acha mimi niende.
Haya.
Haya.
So Michelle, daktari amesema utaenda muongee na yeye.